Amesema na akasema kuna pesa karibu bilioni 15 tununue magari tupeleke wilayani na mikoani, na hela ya mafuta iende moja kwa moja kwenye wilaya. Haya ni miongoni mwa mambo mengi makubwa sana ambayo serikali yenu inafanya, lakini lazima tuunge mkono kazi hii kubwa ambayo imehusisha ongezeko la kibajeti kwa kiwango kikubwa sana. Na hivyo niendelee kuwasihi sana wahitimu, mtakapotoka hapa mkashirikiane na ambao mtawakuta katika sehemu zenu za kazi ili kuunga mkono jitihada hizi za serikali na hatimaye wananchi waweze kupata huduma bora katika maeneo yanayohusu chombo chenu kwenye eneo la usalama wao na mali zao. Kwa hiyo nataka niwaambie askari kwamba mnao wajibu mkubwa sana katika jamii wa kuweka heshima ya jeshi lenu, lakini na heshima ya serikali. Mnahitaji kufanya kazi zenu kwa uzalendo. Naamini kabisa kila mmoja ameomba nafasi jeshi la polisi kwa sababu analipenda hii kazi. Kwa hiyo lazima mfanye kazi yenu mkiwa na moyo na mwenye mapenzi na kazi yenu, lakini mwenye mapenzi na taifa lenu. Lakini pia mnahitaji kujiheshimu pamoja na kuheshimu Watanzania. Ndugu wahitimu, changamoto ya uhalifu bado zipo. Ingawa nchi yetu iko salama, lakini bado changamoto za uhalifu zipo. Kwa mfano, makosa katika jamii ambayo yatahitaji sana mchango wenu mtakapoenda kukabiliana nayo. Changamoto kama alivyozungumza IGP za mauaji katika jamii ambayo yanasababishwa na wivu wa mapenzi, sijui kugombania mali, imani potofu za kishirikina. Lakini nilizungumza mwanzo pia kuna changamoto ya uhalifu kwenye mitandao, uhalifu wa aina mbalimbali, makosa yanayovuka mipaka kama usafirishaji wa binadamu, utumiaji wa madawa ya kulevya na makosa ya udhalilishaji, lakini pia changamoto ya ajali barabarani.
Tunashukuru sana kwa kutupatia vitendea kazi na sasa kutuongezea nguvu ya askari hawa wanaohitimu leo. Kwa hili na kuthibitishia kwamba utendaji wenye tija na ufanisi utaongezeka kwa kiasi kikubwa ndani ya jeshi letu la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hadhara hii naomba niwaambie Watanzania wenzangu kuwa nchi yetu ni salama, ina amani na utulivu wa kutosha. Jeshi letu la polisi linaendelea kudumisha hali hiyo na kuongeza jitihada za kulinda maisha ya watu na mali zao, na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya utoaji haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tumesikia taarifa ya mafunzo iliyotolewa na komandant wa shule yetu ambayo aliifafanua vizuri na imefafanua mafunzo waliopewa wahitimu wetu hawa. Kwa kifupi, mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kufanya kazi kwa weledi na kuweka msisitizo kwenye nidhamu na uadilifu wa kazi za polisi. Shule imemaliza jukumu lake, imewafundisha na kuwachuja vizuri. Sasa tunawapeleka vituoni kwenda kufanya kazi. Viongozi watakaowakuta huko wamejipanga kuendelea kuwafundisha na kuwasimamia kwa karibu kuhakikisha wanaendelea kuwa waadilifu, waaminifu, watenda haki, wenye kuheshimu na kutii sheria sambamba na kujali haki za binadamu.